Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Walinzi wanaofanya kazi za ulinzi shirikishi katika mitaa mbalimbali kata Makumbusho na Mwananyamala wameshukuru kuvunjwa kwa madanguro, kwani zamani kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanachochea uhalifu. Wameiambia Kurasa kwamba zamani ilikuwa ngumu kudhibiti kwa sababu waliokuwa wanafanya uhalifu walikuwa wanatoka katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam.
Mtaa wetu kwa ulinzi na usalama uko salama kabisa, yaani hatuna shida, kwa sababu unaweza kutembea muda wote unaotaka kuanzia asubuhi saa 1 au saa 12 asubuhi mpaka saa 9 za usiku, saa 8 za usiku, saa 7 za usiku, anytime unaweza ukarudi nyumbani ukiwa uko mbali. Kwa hiyo na usafiri pia ni uko very security, yani security ya usafiri pia nayo iko vizuri sana.
Zamani ilikuwa tofauti sana, watu wamepambana sana mpaka kufikia sasa hivi. Uongozi wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wamepambana sana mpaka sasa hivi mambo yamekuwa salama kabisa.
Ulinzi huku madhubuti, vijana wapambana. Vivyo tunawashukuru jeshi la polisi, tena tunawashukuru sana, hasa nikiwa mimi nasimamia ulinzi, nashukuru sana jeshi la polisi. Wanakuwa wakipita usiku ule katika patrol zao, wanakuwa wanatusaidia, wanaanza wakatupigia simu, mko wapi, walinzi wako wangapi, kuna changamoto gani usiku.
Tuendelee na Kurasa. Hatimaye kilio cha muda mrefu cha wakulima wa mazao ya chai na misitu katika wilaya ya Iringa na Mufindi mkoani Iringa kimesikika baada ya serikali kuanza ujenzi wa barabara ya Mtili Ifwagi na Mgama Uwenda kwa kiwango cha lami na kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 51 kwa lengo la kurahisisha kusafirisha mazao yao kwa wakati na kuokoa vifo vya mama wajawazito. Barabara ya Mtili Ifwagi yenye urefu wa kilomita 14 na Uwenda Mgama yenye urefu wa kilomita 19 zinajengwa kwa mradi wa RISE kupitia mkopo nafuu kutoka Benki ya Dunia, ukiwa na lengo la kurahisisha usafirishaji wa mazao ya misitu, mboga mboga, chai na mazao mengine toka mashambani kufika sokoni kwa wakati.
Tumaini kwamba huu mradi ukiisha utaleta manufaa kwa ajili ya sisi, maana ilipokuwa barabara hii haipo tulikuwa tunapata shida kwenye swala la usafiri, basi yenyewe ilikuwa haifiki, lakini sasa tunamshukuru Mungu kwamba barabara kwa kiwango ilichofikia basi linafika, watu wa Iegea wananufaika na basi wanasafiri kila siku kutoka hapa mpaka Mafinga.
Mama wajawazito walikuwa wanapata shida sana, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu. Mtu akiwa mgonjwa, mama akiwa mjamzito anawaishwa, anahudumiwa mapema, tofauti na zamani.
Ukanda huu ni wa mvua nyingi, mkandarasi alishindwa kumaliza muda kazi kwa muda huo uliopangwa, na badala yake alipewa extension hadi tarehe 31 wa mwezi wa 8.
Na naomba kazi ifanye usiku na mchana mkandarasi kuhakikisha kwamba tunamaliza hii kazi kwa wakati, kujenga barabara hii ambayo hii inatumika sana kusafirisha mazao mbalimbali ya biashara. Kama mnavyoona kuna mbao huku, kuna miti, kuna mazao mbalimbali na kuna wananchi wengi tu wanaoishi huku ambao wamekuwa wakisafiri kwa shida, lakini hii itawasaidia kwenye kusafiri, kusafirisha mazao ya biashara, mazao ya chakula na pia katika mambo mengine ya kijamii.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la Tegeta Nyuki jijini Dar es Salaam wamelalamikia changamoto ya ukosefu wa dampo pamoja na miundombinu mibovu sokoni hapo, hali inayosababisha kero kubwa kwa wafanyabiashara hao. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wameomba serikali kushughulikia changamoto hizo, huku mwenyekiti wa soko hilo akiahidi kushirikiana nao ili kutatua changamoto hizo.
Kubwa sana tuwekee dampo. Soko hili halina dampo. Yani hapa uchafu unachukuliwa umeenda kuwekwa sehemu moja ambayo sio sehemu rafiki. Yani kwa ujumla soko chafu. Halina, yani chafu kwa ujumla. Ikinyesha mvua hapo natafuta pozi sehemu gani pa kuweka mguu wako.
Tokea soko lilipoanza kwa soko, lazima alikosi dampo. Dampo lipo lakini lipo ni dogo hapo nyuma. Kwa hiyo kila siku yani gari lije litoe mzigo. Lisipokuja ni changamoto kwa sababu kuna wafanyabiashara mpaka pale dampo. Kwa hiyo wale wanapata tabu sana.
Dampo japo tunalo, lakini dampo lililopo ni dampo ambalo halikidhi. Kwa hiyo tungeomba pia serikali tusaidie kuliongeza dampo, hali kadhalika pia hata uzoaji wa taka ni vizuri pia taka zile zinazolewa baada ya siku kadhaa, kwa maana ya kwamba dampo lisikae kwa kutokana na udogo wake, lisichukue hata wiki moja chukue hata wiki moja gari bado haijaingia kuzoa zile taka.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa TV.
Kurasa.